Katika siasa sasa, wakazi wa kaunti ya Makueni walifunganya virago na kuja hapa Nairobi ili kuwasilisha ombi kwa Rais Uhuru Kenyatta kuivunjilia mbali serikali ya kaunti hiyo. Wakazi hao wanadai kuwa wawakilishi wa wodi ni walafi na wameshindwa kujenga kaunti. Haya yanaripotiwa huku mustakabali wa gavana Kivutha Kibwana ukiwa mbele ya mahakama na seneti kufuatia hatua ya wawakilishi wa wodi kupitisha hoja ya kutokuwa na imani naye. Francis Mtalaki na taarifa hiyo.
Ni sokomoko la kaunti ya Makueni likibisha hodi katika kaunti ya Nairobi. Wanawake hao wakielewa bayana liwaliwalo watatumia uhuru wao wa kuandamana kuhakikisha kuwa kilio chao kimemfikia Rais Uhuru Kenyatta, licha ya kufahamu fika hatima ya gavana Kivutha ipo chini ya mahakama na seneti. Wakibeba mabango haya walihakikisha kuwa wamewasilisha ombi lao kwa Rais Uhuru Kenyatta wakimuomba kuvunjilia mbali serikali ya kaunti ya Makueni. Machungu walionayo sasa ni kwa wawakilishi wa wodi ambao wanadai ni walafi na wenye kujitakia mema badala ya kuangazia masuala yanayowakumba.
Hii MCAs wanatufanya kama daraja. Kazi yao ni kwenda huko kukawa pesa, sio kusaidia sisi.
Tunataka tutafute viongozi wengine wanajua maslahi ya watu, sio watu wananunua posh cars na wakinunua magari hata ukimwangalia akuambie chochote, hata ukimwendea anakuambia tutakaa tu.
Kwenye ombi hilo, zaidi ya wakazi 50,000 wanadaiwa kutia saini arifa hiyo ya kutaka kuvunjiliwa mbali kwa serikali ya kaunti ya Makueni. Huku haya yakijiri, chama cha Wiper kinatazamiwa kuandaa mkutano wa hadhara katika kaunti hiyo mapema mwezi ujao ili kutafuta suluhu ya kuwapatanisha gavana na mawakilishi wao wa wadi. Francis Mtalaki, KTN Leo.